Mungu amenituma kuliamsha kanisa. Mungu anaandaa kanisa la unyakuo, na kanisa la unyakuo halitakuwa nyonge. Kanisa la unyakuo litakuwa kanisa lenye nguvu, litakuwa kanisa limejaa Roho Mtakatifu, litakuwa kanisa lenye mafuta, litakuwa kanisa lenye uamsho, limejaa Roho wa Mungu, litakuwa kanisa ambalo limefikisha ujumbe wa Injili ulimwenguni kote. Maana Biblia lazima iseme kwamba, Biblia imesema kwamba Injili ya ufalme itahubiriwa mahali mahali, na hapo ndipo mwisho utakapokuja. Na sasa kama itahubiriwa mahali mahali, ni nani atakayehubiri hapo mahali mahali? Lazima kanisa kwanza lipate nguvu ili liweze kuhubiri mahali mahali, kwa sababu sio malaika watakaohubiri mahali mahali, ili Injili ya ufalme ifike kila mahali. Watu watapata nguvu za Roho Mtakatifu, watu wataamka, waliolala wataamka tena, moto uliozimika utawaka tena, watu wanawake kwa wanaume watatoka, watahubiri Injili mahali mahali, watu wataogopa, watatoa fedha, watapelekwa mishonari huku na huku, hawatajihurumia tena kutoa, maana sasa wana nguvu na wameamka. Mungu anatengeneza kanisa la siku za mwisho litakalomleta Bwana Yesu duniani. Kanisa ambalo moja ishara zitatokea zitakazofanya Yesu aje kuchukua kanisa ni Injili itahubiriwa kila mahali. Leo tunaona kanisa oga, kanisa oga dhaifu. Leo tunaona kanisa narujihurumia. Wachache mabaki sana wanaweza kupata ujasiri wa kuhubiri Injili, wengine hawawezi kuhubiri Injili. Wengine utafikiri Mungu, shetani ameshona midomo yao, hawezi wakainua kinywa kaongea jina la Yesu, wala kulitaja wala kutaja matendo ya Bwana. Hawana uwezo wa kuongea kabisa habari ya Yesu, hawawezi, ni waoga, wamefungwa midomo, hawezi kuongea kwa sababu hawana nguvu za Mungu ndani mwao. Hakuna nguvu kabisa, hawana nguvu ndani yao, hawana nguvu kabisa ndani yao, hawana nguvu kabisa ndani yao, wamekwisha kabisa, hawana nguvu kabisa ndani yao, hakuna nguvu za Mungu ndani yao, hakuna nguvu za Mungu. Yesu hatakuja kwa kanisa hilo. Hilo kanisa halitamleta Yesu duniani. Kanisa hilo halitaweza kumleta Yesu duniani, kwa sababu sharti injili ya ufalme ihubiriwe kila mahali, mahali pote kuwa ushuhuda. Na kama injili itahubiriwa, maana yake kanisa linakwenda kuamka. Kanisa linakwenda kuamka. Kanisa linaenda kujaa nguvu. Kanisa linakwenda kujaa uweza. Utukufu wa mwisho wa kanisa unakwenda kuwa mkubwa kuliko utukufu wa kwanza. Moto wa kanisa utakwenda kuwa mkubwa kuliko ule moto wa kwanza. Kanisa litakuwa kanisa jasiri linaloweza kumtangaza Yesu na matendo yake na nguvu zake na ukuu wake. Na halafu Yesu hatanyakua kanisa nyonge. Kilicho kinyonge hakitaingia kwenye ule mji. Narudia, kilicho kinyonge hakitaingia mbinguni. Kilicho kinyonge hakitakanyaga Yerusalemu. Kilicho kinyonge hakitaingia kwenye lile lango. Kilicho kinyonge hakitaingia. Kanisa nyonge haliendi mbinguni. Kanisa nyonge haliendi mbinguni. Narudia tena mara ya tatu, kanisa nyonge haliendi mbinguni. Biblia iko wazi, haliendi mbinguni kwa sababu hakuna kinyonge kitakachoingia. Jina la Yesu libarikiwe. Kanisa nyonge haliendi mbinguni. Kanisa dhaifu haliendi mbinguni. Kanisa oga haliendi mbinguni. Mbinguni waoga na wasioamini na wazinzi na wachawi wote hawataingia kwenye ule mji. Kanisa oga haliendi mbinguni. Kanisa oga haliendi mbinguni. Waoga hawaendi. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa Mungu anakwenda kutengeneza kanisa. Mungu anakwenda kuraise kanisa linaloenda mbinguni. Kanisa litakalofikisha ujumbe wa ufalme kila mahali. Halitakuwa oga. Sio kanisa oga, halitakuwa oga. Halitakuwa kanisa oga. Halitakuwa kanisa lisilo na imani.
Jina la Yesu libarikiwe. Takuwa kanisa jasiri lenye nguvu, limejaa Roho, litaenda mbinguni, na kabla halijanyakuliwa litafikisha ujumbe wa ufalme kila mahali kuwa ushuhuda.